Chama cha Madaktari Bingwa Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kimetia kambi ya siku 3 katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Lengo ni kutoa huduma ya upimaji na matibabu bure kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Narudia, lengo ni kutoa huduma ya upimaji na matibabu bure kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, katibu wa chama cha madaktari bingwa Tanzania Dr. Hellen Mwachagge kutoka hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi amewashauri wananchi kupima na kujua afya zao ili kuweza kupata matibabu.
Kwa hiyo leo tumekuja kuonelea na ni siku ambayo yetu muhimu. Kila mwaka huwa tunaadhimishaga kongamano la madaktari wote nchini. Kwa mwaka huu imefanyika hapa mkoa wa Tanga, lakini shughuli zetu zote zinatanguliwa na kazi za huduma kwa jamii. Kwa hiyo leo tupo hapa tumepiga kambi katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, tukiona wagonjwa wa aina mbalimbali ambao wameweza kujumuika nasi kwa ajili ya kuweza kuwapa hii huduma ya mwanzo, ambapo kambi yetu iko hapa kwa muda wa siku 3 kuanzia leo Jumatatu, Jumanne na mpaka siku ya Jumatano. Kwa hiyo tunashukuru na tunakaribisha sana wananchi wetu wa Tanga wajitokeze wenye matatizo ya kiafya. Tuna cover hapa, tuna madaktari bingwa, mabingwa kutoka idara mbalimbali na vile vile mabingwa bobezi pia wanapatikana hapa. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanga tunawahimiza na sehemu nyingine za Tanzania ambao wamefanikiwa kwa Tanga kwa muda huu kuja kupata huduma hii, ushauri wa kiafya na pamoja na matatizo yao ambayo yanakuwa yanawasumbua, ili waweze kuelekezwa kupata hiyo huduma na waweze kupata matibabu ambayo ni rasmi na ni muhimu kutokana na matatizo yao ya kiafya. Tunawakaribisha wote wananchi wa Tanga. Swala la check up kwa kweli ni swala ambalo tunalisisitiza sana, na pia katika kambi hii tumekuwa tokea mwanzo tumefika, tumekuwa tukitoa elimu ya afya kwa wananchi ambao wamefanikiwa kufika hapa juu ya magonjwa mbalimbali, especially magonjwa yale ambayo yasiyoambukiza ambayo kwa sasa yameonekana kuwa ni janga la taifa na yanakuwa kwa kiasi kikubwa, kama magonjwa ya sukari, pressure na vile vile magonjwa haya yanayoletwa pamoja na mwili kuzeeka kama magonjwa ya tezi dume. Kwa elimu mbalimbali za afya zimetangulia na zinaendelea kutolewa sasa hivi kwa wananchi ambao wanasubiri kwenye foleni, wanaendelea kupata hiyo elimu, na wakati huo huo wakitoka hapo wanakwenda kutoa huduma zao za afya. Kwa ni kitu muhimu, tunawahimiza wananchi wote, sio tu Tanga lakini Tanzania nzima, tuwe na ile tabia ya kuweza kujua na kufuatilia afya zetu, kama vile watu wanavyojua kufuatilia magari yameisha muda wanaenda kubadilisha, lakini vile vile na miili yetu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunatoa rai kwa wananchi wote wajali afya zao, ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio kitakachowasaidia wao kuweza kupiga hatua katika.
Kwa upande wao, wananchi waliofika kupima afya zao wameishukuru serikali kwa huduma walioletewa ya madaktari bingwa ili kuweza kujua afya zao.
Nimekuja kucheki afya yangu. Nashukuru huduma ni nzuri, zinaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawahimiza wenzetu waweze kufika katika huduma hii, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba afya ni mtaji wa mtu, na kwa kupitia rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anapojali wananchi wake.
Nilipata taarifa jana kwamba kuna madokta bingwa wa mifumo ya afya, macho, kila kitu. Kwa hiyo nilihamasika kwa sababu na mimi nimeathirika baada ya kwenye system ya macho na hata mifupa. Kwa hiyo nimekuja hapa tangu asubuhi, nashukuru nimepata tiba, nimepata kuja kukutana na dokta wa mifupa, amenipa utaratibu, akamaliza na nimepata dawa na halikadhalika. Pia nilienda kwenye system ya macho ambayo ilikuwa inanisumbua, pia nilikutana na dokta akanihoji na nimepata dawa. Kwa hiyo kama zilivyopangwa na dawa zinapatikana. Kwa hiyo tuwashukuru serikali yetu kwa mrejesho wao, kwa sababu tunatoa kodi zetu, nadhani wametukumbuka, mrejesho tunaupata. Leo hapa tuna vipimo vya ultrasound pia vitapatikana bure. Kwa hiyo tuhamasisha wenzetu waliokuwepo nyumbani ambao wana matatizo wajitokeze na wao, kwa sababu shughuli yenyewe nadhani itakuwa ni siku 3. Kwa hiyo nao.
Tumepata huduma nzuri, tumepata dawa, tumepata vipimo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee kutuletea huduma hii kila mara ili tuweze kuzijua afya zetu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho. Nimepata huduma, nimepimwa na pia nimepata dawa.
Kambi ya madaktari bingwa wa Kitanzania inaendelea katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa siku 3. Pamela Chaula, Tanga TV.